Democratic Movement leader Kalonzo Musyoka has threatened to write to the International Criminal Court, ICC, over Aden Duale's purported remarks of incitement targeting the Kamba community. Kalonzo warned that if no action is taken against Duale, he may be forced to do so by writing to the Hague-based court. Musyoka observed that the alleged utterances made by Duale can easily plunge the country into violence.
Kuna kitu ambacho kinajulikana sheria duniani, sheria ambayo inahusika na International Criminal Court, mnaikumbuka hiyo ICC. Yale Duale amezungumza Garissa, tayari sisi tutaandika kama wana court, tupeane notice kwa prosecutor wa ICC. Mambo yakitokea Garissa, Mheshimiwa Duale, mjumbe wa Dujis, atakuwa amecommit a crime under international law, na hiyo crime ni forceful movement of citizens. Ile ingine inajulikana internationally ni crime of genocide, kama ambayo ilitokea mauaji ya halaiki ilitokea upande wa Rwanda. Crime nyingine ambayo inashughulikiwa kimataifa ni ile ya war crimes. Kama kuna vita dhidi ya nchi moja na nyingine, upasi kwa mfano kuua kina mama ama watoto. Lakini hii ya kusema watu wapeperushwe watoke mahali ambapo Mungu amewaweka kwa sababu ni wa ukoo fulani, that is a crime under international law. Na Mheshimiwa Duale, it is easy. Huwezi ukasema ati wale ambao mnapigana nao ndio ambao wamekufanya wewe wameongeza mambo yako. It is very easy siku hizi, sauti yako kama vile ambavyo nazungumza saa hii inaweza kufanywa easy kuangaliwa kama ni sauti yako ama sio sauti yako. And over this matter we are putting Jubilee on notice. Kama Duale atapelekwa mahakamani, wajue hapa hakuna serikali.